Bibi Fuhia Asia, pumzika salama. Mikono ya Bwana ikupokee leo. Umetuachia upendo mioyoni, tutakukumbuka milele. Leo tunasimama na machozi mengi, mioyo yetu imejaa kumbukumbu. Ulikuwa mwanga ndani ya familia, na upendo wako haukuchoka. Bibi Fuhia Asia, pumzika salama. Mikono ya Bwana ikupokee leo. Umetuachia upendo mioyoni, tutakukumbuka milele. Bibi Fuhia Asia, pumzika salama. Mikono ya Bwana ikupokee leo. Umetuachia upendo mioyoni, tutakukumbuka milele. Mikono yako ililea kwa upendo, maneno yako yalitufariji sana. Ulituonyesha njia ya matumaini na kutufundisha kumtumaini Mungu. Bibi Fuhia Asia, pumzika salama. Mikono ya Bwana ikupokee leo. Umetuachia upendo mioyoni, tutakukumbuka milele. Bibi Fuhia Asia, pumzika salama. Mikono ya Bwana ikupokee leo. Umetuachia upendo mioyoni, tutakukumbuka milele. Ingawa leo machozi yanatiririka, tunajua Mungu ndiye faraja yetu. Siku moja tutakutana tena mbele ya Bwana wa uzima. Bibi Fuhia Asia, pumzika salama. Mikono ya Bwana ikupokee leo. Umetuachia upendo mioyoni, tutakukumbuka milele. Bibi Fuhia Asia, pumzika salama. Mikono ya Bwana ikupokee leo. Umetuachia upendo mioyoni, tutakukumbuka milele. Lala salama, Bibi Fuhia Asia, safari yako umeikamilisha. Mbele za Bwana pumzika kwa amani, tutakukumbuka milele.
Husika na mapambo waweze kusaidia kuyapanga vizuri maua, mashada ya maua. Naomba familia mje hapa, watoto naomba karibuni hapa, wa kike na wa kiume. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye anaendelea kutuongoza ndugu jamaa na marafiki kutoka sehemu mbalimbali, kwa ametulinda, ametufikisha hapa na ana mpango na sisi, sio kwa bahati mbaya, sio kwa bahati mbaya. Kwa hiyo uwepo wako hapa, naomba uchukulie umuhimu wake kabisa. Utasindikiza mpaka lini? Iko siku mimi au wewe tutasindikizwa pia. Kwa hiyo tunapopata nafasi kama hizi, naomba tutumie vizuri. Tutaomba uongozi wa kanisa watatusaidia kufanya sala, na baada ya sala basi tutaendelea na ratiba yetu ya kutoa heshima za mwisho, lakini pia shuhuda mbalimbali. Mimi huwa napenda kusema ushuhuda. Bibi alipenda wimbo gani? Bibi alipenda chakula gani? Bibi alinifundisha nini? Yaani tunakuwa na historia nzuri ya bibi. Yaani historia yake alikuwa anaiandika wakati yuko hai. Kwa hiyo wajukuu, mkifunga shule mkija kwa bibi alikuwa anawaambia nini? Wa kike na wa kiume. Watoto najua mmeshawalea tangu mkiwa wadogo mnazaliwa. Sasa mmepata watoto. Watoto bibi wakija kwa bibi anawaambia nini? Kwa mfano nikitoa mtu wa kwanza aseme bibi alimwambia nini? Au alimfundisha nini? Wengine wanachukulia haya ni maneno ya bibi. Hapana. Wanaongozwa na Roho wa Mungu. Anapokuambia jambo lishike na ulifanyie kazi. Akisema nenda kanisani, uende kanisani. Wapo wengine wakishaenda safarini waje tu kwenye msiba hivi basi wamemaliza. Kienda kule Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam, jitambulishe kwenye jumuiya, nenda kanisani. Na niwaambie kanisani ndiko mahali pekee unaweza kutambulika na kusaidiwa. Ukiingia kwenye vyama vya siasa, ukipata tatizo hutawaona. Lazima niwaambie. Kwenye siasa ukiingia, najua wanasiasa wapo, lakini ukipata msukosuko, hawezi kuacha kwenda kwenye kampeni aje kwako. Lakini mchungaji, mwinjilisti, wanajumuiya watakuja hodi, tuombe, tuimbe, tufanye nini, au sio jamani? Mimi kama nasema uongo naomba nitolewe hapa. Tutaomba uongozi wa kanisa utusaidie kutufanyia sala, mwinjilisti au kiongozi yote. Nimeviona vitabu vingi sana, vitabu vya bibi. Kama hujaja na kitabu cha Kichaga bwana, wajukuu nitawapa wimbo mmoja muimbe wenyewe. Huu ndio mtihani wenu leo, sio? Kwa Kichaga mnaimbaje beti moja?
Familia kwa ujumla, kina Kisanga wote poleni sana. Nitoe pole pia kwa kina Mrema na Kikure, poleni sana. Lakini nitoe pole kwa watoto, wajukuu, na vitukuu. Mungu aendelee kuwaimarisha. Tunamshukuru Mungu kwa maisha ya mama. Mama alikuwa anajua anakoenda. Kwa hiyo nyakati zote alifanya maandalizi. Karibuni basi katika ibada hii ya kwenda kuagana naye, na tuianze katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema na neema yako katikati ya maisha yetu. Wewe unafahamu kuingia kwetu na kutoka kwetu. Ndipo ulivyofahamu hata maisha ya bibi yetu, ulimleta kwetu kama zawadi, kuwezesha kushiriki baraka nyingi kutoka kwake. Na sasa amepumzika katika maisha haya yenye tabu na mahangaiko mengi, na amekuja kwako kwenye maisha yenye uzima wa milele. Sisi tuliobaki mahali hapa tuna huzuni, maana tulitamani kuendelea kuwa naye, kuendelea kushiriki yale mema mengi ambayo uliweka ndani yake.
Lakini Bwana wa mbinguni tunasema mapenzi yako yatimizwe. Tupe nguvu kwa msaada wako Mtakatifu, ustahimilivu katika hali yetu ya kimwili, na utupe kuyakubali mapenzi yako, ili tunapoagana naye Bwana tumwage katika hali ya ujasiri na kuendelea kuweka tegemeo kwako. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Naomba tukae.
Mimi nilipofika hapa katika sehemu ambayo nilikuwa nikienda kushirikisha, najipanga vizuri kwa kichaka, ni kwa bibi yetu hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana najipanga na nilikuwa nazunguka mizunguko yote, najitahidi kwamba nifike pale nikiwa nimechoka ili niweze kuchangamshwa na kurudishwa kwa upya. Kwa sababu ulikuwa ukifika pale lazima utalazimishwa kula. Kwa hiyo lazima ule kile kilichoandaliwa. Lakini mahali pengine nilishangaa sana, hata kama umekuja na zawadi kwake, na yeye anakuwa na zawadi ameiandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo ni bibi ambaye kwangu alikuwa ni mtu ambaye alinitia moyo. Nilipofika pale nilisikia kupata nguvu kwa upya na kuendelea na kazi ya Mungu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake, na ninaamini mbegu njema aliyoipanda mahali pale itaendelea kumea na kumzalia Mungu matunda sasa na hata milele. Amen. Basi tunapoagana naye, basi tutaanza na huo wimbo ambao bibi aliupenda, na mimi nikiimba nitajisikia furaha sana kama ndio niko pale nyumbani kwake. Basi tutauimba.
Jonyamalo Yesu nyitaji Jomana kiba adanyamo Ondambikie rimanango Akeni handu heoia Urenobikie Uyata
Sila hili ndilo jina fuke kuimba Jonyamaro Yesu nilitaji. Asanteni sana.
Mwisho tukianzia kule nyuma, tunaanzia nyuma, mnakuja mbele, na kuna chombo cha kuweka rambirambi zetu za upendo. Na rambirambi mara nyingi sio tunataka kuhesabu, ni wewe moyo wako kwamba bibi, tunaagana na bibi na pale nyumbani panahitaji moja mbili, weka chochote kwenye chombo. Bwana Nasumbuka shetani natazami mbinguni nitakuwa daima Bwana. Niinue na imani nisimame, nipande milima yote, Bwana nipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe Nipandishwe Bwana. Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, Bwana nipandishe. Bwana asifiwe. Asanteni sana kwa wanaofika mbele kuaga. Mungu awabariki kwa utulivu huo. Tutaanza kupokea salamu. Tutaanza kwa kupokea salamu na shuhuda mbalimbali. Kwa yeyote ambaye atapenda kutoa ushuhuda wa aina yoyote, tutaomba kumkaribisha. Mchungaji ameanza. Mchungaji alianza kutoa ushuhuda wake kwamba akifika pale nyumbani alikuwa anapata mapokezi ya aina gani. Mchungaji ameanza kutupa ushuhuda wake jinsi bibi alivyokuwa mkarimu. Umeondoka angalau na kitu kidogo pale nyumbani. Huo ndio upendo aliokuwa nao bibi na mama yetu. Wewe kwako ulipata nini kwa bibi? Tutaanza kupokea salamu. Karibu mmoja baada ya mwingine. Karibu, Karibu kutoa ushuhuda wako au salamu za aina yoyote. Kwake Yesu nasimama.
Kipekee kabisa nipende kutoa salamu kwa wote waliotukimbilia. Pia nataka nitoe shuhuda kidogo kwa ajili ya mama yangu Fuyasia Abineri Kisanga. Ni mama na ni bibi na ni ndugu. Tulimtambua katika ukoo kama bibi wa dhahabu. Amekuwa baraka sana kwetu katika familia yetu na katika ukoo wetu wa Kisanga. Mimi kama mwanaye mziwanda wake nipende kutoa haya machache ambayo nilijifunza kwa mama yangu. Kwanza, mama yangu alikuwa mcha Mungu sana. Alimpenda Mungu wakati wa uhai wake, na alipenda sana ibada, na alitufundisha sana kwa habari za ibada na kwa habari za kumwamini sana Mungu. Nimejifunza hilo kutoka kwa mama yangu, na ndivyo tunavyoishi. Mama yangu amekuwa shuhuda kubwa katika kijiji chetu na mtaa wetu, kitongoji cha Sahoni, pamoja na ukoo na familia nzima. Mama yetu ametufundisha tendo la ukarimu, tendo la kutoa. Mama yangu amekuwa ni mtoaji sana. Hakuna mtu ambaye hata mmoja alifika katika lile boma akakosa walau kikombe cha maji. Mama yangu alikuwa anafanya hivyo. Kipindi kabla sijaolewa nilikuwa namshangaa sana mama yangu anapika chakula anapeleka kilabuni. Nikamwambia mama, kwa nini unapeleka? Akaniambia wale hawana watu wa kuwapa chakula. Mwanangu, toa sana chakula, ndivyo ambavyo bahari ya mema itajaa katika nyumba yako. Nikamuuliza swali moja, je, nisipotoa inakuwaje? Akaniambia, mwanangu, katika nyumba yako patajaa jangwa la njaa, lakini ukitoa Mungu anakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo mpaka mwisho wa uhai wake. Na amekuwa na kauli mbiu ambayo tunamwenzi kwa sababu ya kila mtu hataki kuona hata mtu mmoja amepita bila kupata chochote. Anakwambia hata kama una kidogo, hata kama ni nyama, jaribu kutoa ukate na kumgawia mwenzio. Na ametuasa kama watoto, akasema kula sana, tembea sana, fanya kazi sana. Kwa nini alisema hayo maneno? Alikuwa anayaishi maneno aliyoyatenda wakati wa uhai na wakati alikuwa na nguvu. Alitembea sana, alifanya kazi sana, na ndivyo ambavyo mpaka dakika za mwisho za uhai wake alikuwa anaasa tembea sana. Sisi tunachoka kutembea kwa sababu miili imeshachoka, lakini kutembea ni mazoezi na kunafanya mwili wako unakuwa vizuri. Mama yangu alitembea sana, alifanya biashara nyingi, kutembea mpaka kule Kirua, alitembea mpaka wapi, alitembea maeneo mengi, akawa ananihadisia, nilitembea sana mwanangu. Kwa hiyo wakati una nguvu, jifunze kutembea sana, alafu fanya kazi ukiwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Iko siku utaikumbuka hiyo siku na kufanya kazi, utatamani kufanya kazi, utakosa kwa sababu mwili umeshachoka. Lakini wakati una nguvu, anasema fanya kazi. Dakika za mwisho nikamwambia, kwa nini mama unasema kula sana? Akaniambia, mwanangu, kula wakati una nguvu. Iko siku utakuwa kitandani kama mimi, utahitaji kula na kunywa, lakini utaipata hiyo nafasi ya kula na kunywa. Nikamwambia Mungu, sasa hapa Mungu, hebu nifundishe inasemaje? Akaniambia, mwanangu, sikiliza, utashindwa kula kwa mdomo, utakula kwa pua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati una nguvu, kula sana, tembea sana, fanya kazi sana. Ukija ule wakati wa kushindwa, utakula kwa pua. Na ndivyo maisha ya tembea sana, akafanya kazi sana, lakini dakika za mwisho mamangu alishindwa kula kwa mdomo, akanywa kwa pua. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi kutoka kwake. Lakini neno la mwisho kwa kumalizia, alisema neno la mshikamano. Akasema wapende watu wote, Usipapende watu wa ukoo wa nyumbani kwako tu, hata Yesu alipenda watu wote, na wewe uwapende watu wote, ndivyo mema yatakavyokujilia. Na akasema uzima wa milele uwatangulie kwa kila mmoja. Jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Mwenye masikio asikie ushuhuda huu. Sisi wajukuu tuna nafasi ya kuendelea kumtumikia Mungu, lakini nimefurahi sana pale alipozungumza mazoezi. Kwa hiyo tujitahidi. Naona kuna mzee anasogea, bila shaka atakuwa na moja mbili. Tutaimba beti moja. Kuna nchi ni wimbo namba 382. Kuna nchi nzuri isiyo na dhambi, haleluya, wazee tutaendelea beti la pili baada ya mzee kuzungumza. Karibu sana mzee wangu.
Asante. Ndugu wa Kristo, nawaomba ya wale wajukuu, kwa wale wanaofahamu kushina kichekecheke. Sasa hiyo hawaielewi, lakini waimbe kwa furaha na wafurahi. Huyu mama bibi yetu ni mke wa baba Abineri tuliyebatizwa pamoja tukiwa watu wazima hapa hapa kwenye kimaroro tulichokuwa hapa, mti mmoja mnaofahamu. Dada yangu, ni kweli na ni haki. Mimi niko upande wa pili wa barabara kama jirani. Kitu kilicho cha sifa kwa ukoo huu ni kwamba watoto wa ukoo huu wa mzee Samuel na wajukuu wake, hata mmemwona huyu aliyesimama hapa ni pandikizi. Kuna mwingine pale, na kuomba usimame dada yangu, mtoto wangu wewe, mtoto wa Semu, na kuomba usimame. Angalieni, ndio uzao huyu alikufa ni shangazi yake. Sasa katika kufanya kazi huyu mama, sijaona mama aliyeshika kule kwa miaka zaidi ya 30 40. Mgomba ule wote ulikuwa na ndizi. Baba huyu namuita Abineri alikuwa anafanya kazi Mombasa au Voi. Maisha yake mengi ilikuwa huko, lakini huyu mama alikuwa akifanya kazi kwenye mgomba huu, akishika kule kuliko wanaume wengine. Kwa hiyo hiyo sifa ni kubwa mno, na alivyosema ni mkarimu. Ile shamba lake lilikuwa limejaa ndizi, kwa hiyo ukifika kwake ukosi mbivu, ukosi za kupika, kwa hiyo unakula kama utakavyo. Tulikuwa wadogo, kwa hiyo watoto nyinyi mnajua watoto wadogo wanavyotembea tembea. Kwa hiyo sifa zake huyu mama ni kufanya kazi, na inaweza kuwa kwa mfano kama mkimsikiliza Dr. Janabi anavyosema, tuishi kwa kujifanyia mazoezi. Hata hizo nguvu alizokuwa anafanya nazo kazi ya kupiga mashini na kule kutembea kwenda sokoni ndiko kulikomfanya akaweza kuishi kiasi hiki. Kwa hiyo tujifunze, na kama nilivyosema, tuishi tukiyakumbuka haya tunayoambiwa kwa ajili ya huyu mama, na tumwombee Mungu. Tutakapokutana naye nadhani tutaimba harusi yangu. Asante.
Tunamshukuru mama aliyofanya kazi, alivyokuwa mkarimu, ukosi ndizi mbivu, ukosi ya kuchoma, ukosi machalari, ukosi chochote pale. Na Mungu anamuongezea baraka ya miaka hiyo. Lakini mazoezi, hizi toyo zimetoa wapi mama? Hapo sokoni toyo na kapu pembeni. Hapo nyumbani toyo na nini? Hapo kanisani mapema. Watu zamani walikuwa wanaamka saa 12 kuelekea kanisani. Babu amesema kishengeshenge. Huyu ni mzee lakini anasema yeye alikuwa mdogo wakati huo. Hebu fikiri.
Yeye alikuwa mdogo wakati mama anafanya kazi. Tukubaliana tuimbe kuna nchi nzuri haina majonzi, wazazi wema, wazazi wema waimba haleluya. Tunaweza kuimba hiyo beti ya pili.
Bado
Sijapokea shuhuda, na kama kuna ambao waliaga, ambao walitoa heshima za mwisho, karibuni muweze kutoa heshima za mwisho. Wajukuu sijawasikia. Mjukuu mmoja aje mara moja atupe ushuhuda wa bibi. Wajukuu wa bibi ambao walitoa heshima za mwisho, kama tuendelee kuja mbele, na kuna chombo cha kuweka rambirambi zetu. Na wengine wameona saxophone wanauliza leo bibi kulikoni? Sio misiba yote tunaweza kupata saxophone. Kwa hiyo nilimwomba kijana aje ili ashereheshe. Mzee anasema kishingeshenge, kishingeshenge.
Kwa majina yangu naitwa Elibariki Kishimbo, ni mjukuu wa bibi, mama yangu ni Awaichi Kishimbo, ameshapumzika, na bibi mwenyewe naye ameshapumzika. Ninamtukuza Mungu kwa siku ya leo, kwa maana mimi tu ninavyoniona hapa ni ushuhuda tosha. Bwana asifiwe. Kiukweli tumelelewa katika maadili ya neno la upendo na kumjua Mungu, na kweli bibi alikuwa na upendo. Katika tumbo la uzazi wake akazaa mtumishi wa Mungu. Si mimi tu, tuko wengi, lakini Bwana akanipa nafasi mimi kufika mpaka viwango vya kuwa askofu mkuu wa makanisa mbalimbali. Ninamtukuza Mungu juu ya bibi huyu. Ninakumbuka sana kipindi cha nyuma nikiwa mdogo, ile nyumba anayoishi sasa hivi ni mpya. Kuna nyingine ilikuwa hapo nyuma nyuma huko, kule nyuma nyuma kule, tulikuwa tukifika lazima tukute amepika chakula na kuna mchicha fulani hivi, ule mchicha sijawahi kuona hiyo ladha ya ule mchicha kiukweli, nasema sijui kama mnakumbuka. Lazima akaleka mchicha atakapika vizuri, atakaweka hapo. Sisi tukiwa tumefunga shule. Sasa mimi nilipokuwa mdogo, nafikiri kuna washangazi wengine wangu wako hapa ambao ni wa upande wa Isaya Kishimbo. Nilikuwa na tabia kwamba likizo unapokuja huku ni lazima nitembee kwa kila nyumba ya sehemu ya shangazi, nimalize niende kwa bibi, na lazima nikakae hapo na bibi siku mbili tatu. Kwa kweli tulimuona Mungu akitembea naye, na miaka hiyo nakumbuka kulikuwa kuna kabibi kingine kachangamfu sana, kanaongea sana, sio anaitwa nani mama yule kitambo. Bibi alikuwa yuko bega kwa bega katika kuwapenda, si wajukuu si watoto, kila mmoja. Hakika bibi alikuwa na upendo, na ninakumbuka kama mama anavyosema kwamba bibi alikuwa anapika chakula anapelekea watu kwenye kilabu. Neno moja ambalo lilikuwa limeingia moyoni mwangu sitalisahau ni neno tuition. Nikisema tuition nafikiri mnaelewa alikuwa anaongea nini. Amina. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa safari yake ya miaka 108. Hii ni neema na huo ni uthibitisho kwamba hakika Mungu alikuwa na yeye, kwa maana mpaka siku ya mwisho nilipotembea kumtembelea mwaka huu kwa mwezi wa ngapi, alishatusahau kabisa. Unafika pale, huyu ni huyu, anambia mimi ni mtoto wa Waichi. Waichi basi. Lakini nilipofika siku hiyo nilikuta kuna watoto wako pale, nikampa hela kiasi, akaanza kuniambia hiyo ni ngapi, akachukua akaweka, akaweka, na hiyo nyingine ni ngapi, akaweka, na hiyo nyingine akaweka. Akamuita yule mtoto ambaye alikuwa yuko pale anamwangalia, akamwambia weka hizi fedha kwa ajili ya chakula, sababu yeye hajui kitu kingine zaidi ya chakula, hajui jambo lingine zaidi ya chakula. Kwa hiyo hata mtumishi wa Mungu aliposema hapa kwamba huwezi kufika kwa bibi ukakosa chakula, Na hata leo mtalishuhudia jinsi bibi atakavyozikwa. Mtakula na kula na kula. Amina. Na nimeshangaa pia maziko yake mpaka ndugu hapa anasema mpaka na saksafoni ikamsindikiza. Hakika safari ya bibi ni utukufu. Mungu awabariki. Amen.
Asante sana Baba Askofu. Hiyo ni tunda la bibi. Nashukuru Mungu. Najua wapo wengine madaktari, wengine mainjinia, wengine mafundi wa magari, wengine wa kujenga. Kwa hiyo bibi ametuachia serikali nzima kabisa. Ndio maana nasema wakati mwingine tunamshukuru Mungu sana, ingawa watoto wanaendelea kukumbuka mapenzi ya mama, lakini tuwaondoe kule kwa kupima. Huyu bwana wa saxophone akija hapa na kupuliza wimbo mmoja labda atatuchangamsha. Bwana ule waita watakatifu wako wewe unyoshe wewe tukusikie, maana watu wanataka wasikie kidogo hiki. Tunaanza pamoja. Mnaonaje? Tuendelee beti la pili? Basi wimbe mtakatifu wako. 3 4. Nitume na mimi Bwana.
Na nikiuliza wangapi wajaimba, wote tumeimba wote kabisa kweli? Hebu tuniangalie bila saxophone kama utaimba beti moja, nione kama kweli mmeimba nyote, niamini kwa kusikia. Shida tunakula hatufanyi mazoezi, ndio maana unaona vitu vingi vinatuandama. Tunakula, tunakunywa, hatufanyi mazoezi. Unapanda gari unakwenda shuleni au kazini, unarudi. Tenzi za Roho 157. Tenzi za Roho 157. Tunaweza tukaimba na tarumbeta wimbo huo 157, tenzi za Rohoni. Saxophone kijito. Kijito cha utakaso ni damu ya Bwana uweze kulipa uovu. Kijito cha utakaso ni dhambi kuosha namsifu Bwana kwa neno lile Yaani Victor, kama ni mmoja wa watoto hapa, hata kama mwenza kwa yupo, naomba uje mbele. Najua nimeita wa kiume, maana najua mtatosha wote hapa mbele.
Nawashukuru kwa upendo wenu wa kufanana kwa mavazi, matendo pia. Mungu awabariki. Kama mweka yuko karibu, msitawanyike sana. Mweka yuko karibu. Kama mweka yuko karibu, msitawanyike sana. Picha inahitajika, muwe karibu karibu, bega la mtu mwingine katikati ya bega jingine. Vitukuu wapo? Wako wapi? Vitukuu. Hebu simameni muwaone. Njooni mbele vitukuu wote kabisa. Hii tunakwenda kwenye misiba kweli, lakini hatujawahi kuona vitukuu. Wanakuwa na vilembwe pia. Basi naomba vitukuu na vilembwe kujitokeze mje pamoja. Hawa ni vitukuu. Hii bahati hii utaipata wapi? Pandeni ngazi hapo. Kama kuna vitukuu ambao ni wadogo, labda wabebwe na wenzao hapa. Ambao hawajatoa heshima za mwisho, naomba wawe tayari. Ndugu zake. Anasema kuna ndugu zake bibi, watoto wa ndugu zake bibi wanamuita ni mama mkubwa, mama mdogo, wapo. Basi naomba tuendelee na ratiba, tufungue ili turuhusu ambao hawajaaga. Naomba sasa mje mara moja, muda wa ibada unakaribia sana. Ndio viti vingine vinaweza kutumika. Viti viwili vya mwanzo nimeomba tu kwa ajili ya wachungaji, wainjilisti na wenzi wao. Mliopita bila kuaga, naomba muage, tulikuwa tujafungua. Wale ambao bado, naomba mara moja wachangamke, tumalizie kuaga, ibada ikianza tupate utulivu wa kutosha kabisa. Wale ambao hawajatoa heshima za mwisho, tunamalizia zoezi hilo ili tujiandae kuanza ibada.
Nimekuja.
Ile ni ishara baada ya kuanza, naomba
Ibada ya shukrani kuagana na mpendwa wetu Gasia Abineri Sanga. Na tuianze ibada hii tukilitaja jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tafadhali tuketi.
Mpaka kufa utapata. Bwana Yesu ni Wapendwa watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tuna msaada wetu toka tulipopokea taarifa za kumtoa mama yetu na bibi yetu katikati yetu, tumeendelea kuona mkono wa Mungu ukitubeba katika nyakati na mipango mbalimbali. Nipende kuwakaribisha sasa katika wote katika ibada hii ambayo Mungu ameiandaa mwenyewe. Sisi tulipanga, lakini tumepata jawabu la ujumbe kutoka kwake kwamba leo tukutane mahali hapa tuweze kuagana naye na kwenda kuulaza mwili wake. Pekee mama huyu maisha yake yamegusa watu wengi, na kipekee niombe kutambulisha wageni wachache ambao wametukimbilia. Yupo mkuu wetu wa jimbo la Kilimanjaro Kati, Mchungaji Balason Mrema. Baba, karibu katika ushirika wako wa Fukeni.
Bwana Yesu asifiwe. Mainyu bose.
Asante sana. Tunayo pia baba mchungaji Exaudi Onesimo Makundi, na yeye ametukimbilia katika ibada hii. Baba, tunashukuru, karibu sana Fukeni.
Asante sana wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Poleni sana kwa msiba.
Naye Mchungaji Emmanuel Mrema, mchungaji mwenyeji katika usharika wetu huu, lakini anatumika kule jimbo la Hai. Baba mchungaji, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Poleni sana.
Katikati yetu yupo mkuu wa jimbo mstaafu Mchungaji Kennedy Kisanga. Baba, tunashukuru kuona uwepo wako katikati yetu, karibu uweze kusalimia kusanyiko hili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Poleni sana kwa msiba huu mzito.
Tunaye Askofu Elibariki J. Kishigo kutoka kanisa la Agape International kule Dar es Salaam. Baba,
Bwana Yesu asifiwe. Pole.
ukisikia salamu zako kwa kiketi tafadhali.
Poleni wote.
Tunaye Mchungaji Sadiki.
Yesu asifiwe. Poleni sana.
Asante. Tunaye mchungaji mama yetu Grace Kitange, kashirika mstaafu wa jimbo letu la Kilimanjaro Kati. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Poleni sana watu wa Mungu.
Asante sana. Sana kutukimbilia. Nipende kutambua uwepo wa washarika wengine nje ya usharika wetu wa Fukeni. Umetoka usharika mwingine kabisa, kwa kweli kilichokuleta hapa na umetukimbilia sisi wa usharika wa Fukeni. Popote kwa pamoja, naomba wasimame. Na bibi yetu Fuiasia Abimeleki Isanga, familia kwa pamoja wasimame, na watoto wajukuu. Poleni sana, Mungu aendelee kuwaimarisha. Asante sana, naomba uketi. Basi.
Aliwazuia watu kulia kama watu wasio na tumaini. Kuomboleza kwa Kristo ni kujengana kwa njia ya nyimbo za ushindi wa mauti zenye matumaini ya kusoma neno la Mungu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali tutafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa bibi yetu mpendwa Fujasia Abineri Kisanga ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi tunyenyekee mbele za Mungu Mwenyezi na kutafakari juu ya mauti na asili yake, tukiomba pamoja ukurasa wa 457 wa kitabu chetu cha Tumwabudu Mungu wetu, tukiwa tumesimama. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Hujazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamkesha mtu mavumbini usemapo, rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni jana ikisha kupita, na kama kesha la usiku. Wakesha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama jana ya miale. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoesha kwa hasira yako, na ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zinapita katika hasira yako, tuisha miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kinyume chake ni taabu na ubatili. Maana tapita upesi tupata homa ya mara. Ni nani autoaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kiti chako? Alafu hesabu siku zetu, tujipatie kwao hekima. Bwana uturehemu.
Ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Sikilizeni faraja ya neno la Mungu wetu. Mtume Paulo anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutakaosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote huishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo,
Baadaye walio wake Kristo atakayekuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu, maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Na adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Na Yesu mshindi wa mauti anasema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiayo watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na tena Kristo katika utukufu wake husema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nasadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Amen. Basi tutamsifu Mungu na wimbo namba 152. 152.
Asante, nikaribishe.
Historia fupi ya bibi yetu Fiesia Abineri Kisanga, na kama alivyotutambulisha mchungaji, mimi pia ni mchungaji, na katika zile shuhuda ambazo tumekuwa tukizisikia hapa za bibi kumpenda Mungu, pengine ndio baraka na hata yeye kupata wachungaji katika uzao wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes, na mimi ni mchungaji na natumika na kanisa la Tanzania Assemblies of God pale Dodoma. Amen.
Amen.
Kuzaliwa na malezi. Fiesia Abineri Kisanga alizaliwa mwaka 1918 katika kijiji cha Tema Mbokomu, wilaya ya Moshi vijijini, mkoani Kilimanjaro. Alizaliwa na kulelewa katika familia ya Mzee Samueli Kasimu Mrema. Alilelewa katika familia yenye misingi imara ya kiroho na imani kwa Mungu. Malezi hayo yalimjengea moyo wa kumcha Mungu na kudumu katika imani yake, jambo lililodhihirika katika maisha yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa siku ya Jumanne ambapo tulipewa taarifa ya kwamba bibi yetu amepumzika. Jambo la kwanza nilipojia nikatafakari juu ya yale zile amri 10 za Mungu ambayo nasema waheshimu baba yako na mama yako ili upate heri na siku nyingi hapa duniani. Kwa nikapata fundisho pale kwenye hiyo amri, matokeo ya bibi kuweza kufikia miaka 108 ni kuwaheshimu pia na wazazi wake. Maana hiyo ni amri ya kwanza yenye ahadi, ukimheshimu baba yako na mama yako utapata heri na miaka mingi. Amesema mengi hapa kwamba kufanya mazoezi na kula vizuri kama alivyokuwa anatuasa bibi, lakini pia Mungu ndiye anayebariki miaka mingi. Jamani, amen.
Amen.
Maisha ya kiroho. Fiesia Abineri Kisanga alibatizwa na kuendelezwa kuishi katika imani ya Kikristo kwa maisha yake yote. Alikuwa mshirika mwaminifu asiyekosa ibada, aliyeshiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za kiroho. Shughuli za maisha. Katika maisha yake, Fiesia Abineri Kisanga alijishughulisha na ujasiriamali, kilimo na ufugaji. Ndoa na familia. Fiesia Abineri Kisanga aliolewa na kufunga ndoa takatifu na mzee Abineri Sauka Kisanga mwaka 1946. Walifanikiwa kupata watoto watano, wa kiume watatu na wa kike wawili. Alijaliwa kuwa na wajukuu 20, vitukuu 36, vilema vitatu. Fiesia Abineri Kisanga alikuwa nguzo muhimu kwa familia, mlezi, mshauri, mkarimu na mwenye karama ya upendo kwa watu wote. Kifo. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Fiesia Abineri Kisanga alipumzika kwa amani tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2026 katika hospitali ya KCMC akiwa na umri wa miaka 108. Shukrani. Familia ya marehemu Fiesia Abineri Kisanga inapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia bibi yetu maisha marefu ya kumcha Mungu na yenye baraka nyingi.
Tunamshukuru Mungu pia kwa kutujalia nafasi ya kipekee sana ya kumtunza na kuwa naye katika kipindi chote cha maisha yake, hususan wakati wa uzee wake. Tunatoa shukrani za pekee kwa mchungaji kiongozi na viongozi wote wa ushirika wa Fukeni kwa huduma ya kiroho walizompatia bibi yetu mara kwa mara. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Madaktari, wauguzi, watumishi wa afya wa zahanati ya Sahoni, kama mpo hapa, Mungu awabariki sana. TKT Kiboriloni na hospitali pia KCMC kwa huduma walizompatia bibi yetu kwa nyakati tofauti tofauti. Tunawashukuru pia ndugu, jamaa na marafiki, majirani na wote walioshiriki kwa namna mbalimbali kumtunza bibi yetu, kipekee dada yetu Elieti Roland Osima kwa kumtunza bibi hadi mauti ulipomfika. Mungu akubariki sana. Neno la faraja. Bibi kipenzi alikuwa anapenda wimbo namba 77, fikiri tumeuimba 77 wa Kichaga. Kama tuna nafasi tukiimba ule beti wa pili, alikuwa anaupenda sana. Beti wa pili namba 77. Tusaidie kuongoza, alikuwa ni wa Kichaga huo. Tusaidie kuweka tuni hapo tuimbe kwa ridhaa ya viongozi wetu wa kiroho hapo. Yes, wameturuhusu kabisa. Tusaidie kutuongoza huo wimbo wa Kichaga, njoo kwa Mkira. Beti wa pili. Bwana alitoa muziki kwa amani bibi yetu kipenzi. Amen.
Nashukuru sana. Basi niombe kuchukua nafasi hii tuweze kupokea salamu mbili, moja kutoka kwa Mchungaji Exaudi Makundi na nyingine tutapokea kutoka kwa mkuu wetu wa jimbo la Kilimanjaro Kati, Mchungaji Evasco Mgani. Karibu.
Kukaa madhabahuni, maana alikuja kama muombolezaji. Kwanza nilipofika na kuonana na wewe nikagundua na wewe ni mfiwa mmoja wapo. Pole sana kwa kuondokewa na shangazi yako. Napenda nichukue nafasi kuwapa pole viongozi wangu wastaafu, mkuu wa jimbo mstaafu Mzee Kisanga, Mchungaji Kilawe na watumishi mbalimbali mlioko hapa. Poleni sana watu wa Mungu. Kama ilivyosemwa, mimi naitwa Mchungaji Makundi na nimeongozana na akina Marisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza bibi yetu na mama yetu Fuiasia alipata kibali kwa Mungu miaka 108. Tunahitaji kumshukuru Mungu na kumshangilia Mungu kwa baraka hii kubwa ya ulinzi wake kwa mama yetu. Niwaletee salamu za pole kutoka kule Mwika ninakoishi na ambako ni nyumbani kwangu, lakini usharika naotumika wa Kondeni Kirosha, anakotoka pia mjomba wangu MC Deni Limo. Wanawapa pole sana, lakini hongereni sana kwa zawadi nzuri mliopewa. Lakini Zaidi sana kwa nini niko hapa kama nilivyosema, na wasindikiza akina Marishani kwa sababu mtoto wa Fuiasia alinipikia sana, alinitunza sana. Naomba usimame mama. Mchungaji ushirika wa Mungu akishirikiana na parishirika wangu miaka ile, parishirika mstaafu wa jimbo, walinitunza sana. Na hapa naomba ukae. Naomba tuliishi nao kule Momo, na unafahamu vizuri. Sasa anaitwa Advocate Makundi, anawapa pole sana, pamoja na mdogo wake Karile ambaye yuko chuoni. Miaka ya sasa tunaondokewa na watu muhimu sana, wazee kama hawa, kama huyu, ambao wamekuwa na unyenyekevu sana mbele za Mungu na kwa watumishi wa Mungu. Hawa ambao walijinyima, walijitesa, walifanya kazi ngumu mpaka tukatokea. Kinabaki kizazi ambacho ni chetu, maana sisi tumewazaa. Kinabaki kizazi kisichojali, kisichomwogopa Mungu, wala kisichojua hata kufarijiana. Mungu atusaidie kupitia uzao wetu, watu wetu watawaliwe na hofu ya Mungu. Ni ngumu sana kuwapata sasa wazee kama hawa, maana ni kama wanaendelea kuishia. Lakini Mungu atusaidie sisi tulio sasa watu wa umri kurudi miguuni pa Mungu. Si tu tuendelee kuishi, lakini tuzionje siku njema zilizoshiba baraka, amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu zangu, familia ya kina Kisanga, naomba Mungu awaimarishe, Mungu awatunze. Siri ni kuendelea kukaa mikononi mwake Mungu. Yeye mfariji wa kweli. Naomba nimalizie kwa maneno haya, maana nikiongea yako mengi ya kuongea. Naomba nimalizie na maneno haya ya Mungu kutoka waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Tasoma mstari wa 8 na kuendelea kidogo. Neno la mwisho ni hili: mwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki. Kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila, na aache mabaya atende mema, atafute amani aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao. Bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Amen. Mungu awaimarishe, Mungu awatunze. Kilichobaki, ndugu zangu wapendwa, ni kudumu mikononi mwake Mungu, maana tu Bwana awabariki na Bwana aendelee kuwaimarisha. Asanteni sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Mzee wetu mkuu wa jimbo mstaafu Mchungaji Kisanga, wachungaji mlioko, watumishi wote wa Mungu ndio katika ibada hii, ndugu zangu sana wa Kisanga, wajomba zetu na waombolezaji wote ambao wamefika. Nasimama hapa kumshukuru Mungu kwa Kwa kweli nimekuja kuungana na ninyi kucelebrate maisha ya shangazi yetu Fiasia. Bwana Yesu asifiwe. Si vibaya tukimpigia Bwana makofi na hata vigelegele. Nimefurahi mlivyovaa nguo nyeupe. Kwa kweli ni ishara ya kucelebrate. Majuma mawili yaliyopita nilikutana na sisi wa Moshi hatujui sana Kiswahili unajua. Nilikutana na mjomba wangu. In fact yeye ni mjomba wa baba, lakini mimi namuita mjomba. Si unaweza kuona eh? Kwa hiyo Kiswahili chetu sio vizuri sana. Yeye baba anamuita binamu kama ni Kiswahili sahihi, lakini baba anamuita mjomba na mimi namuita mjomba na mtoto wangu anamuita mjomba. Kwa hiyo mtatuelewa hata kama ni ndugu. Bwana asifiwe. Kutana na mjomba Harrison Kisanga kwenye semina yetu pale jimboni, kunijulisha kwamba shangazi yako Fiasia anaumwa hawezi, amelazwa KCMC. Nilimwomba Mungu nipate neema ya kumuona kabla hajalala, lakini sikupata bahati hiyo, maana muda si mfupi nilipewa habari kwamba amelala. Sasa hata hivyo, ninamshukuru Mungu sana, maana kama nakumbuka vizuri, ndiyo shangazi wa mwisho amefunga ukurasa wa wajukuu wa Kasimu. Na cha kushangaza, Mchungaji Kisanga anajua zaidi kuliko mimi na Uncle Harrison anafahamu zaidi. Huyu Abineri anaitwa Jerifa Jarifa Jimba. Yeye ni mtoto wa Sauka Jure hiyo, na bibi yangu mzaa baba ni mtoto wa nani? Wa Sauka. Lakini Fuyasia ni mtoto, ni mjukuu wa Kasimu. Mtoto wake anaitwa Samueli, ambaye Kasimu ni baba yake na babu yangu. Kwa hiyo wakakutana wote, ikisha rikimu Sami ikakusanza sanza. Si mnaweza kuona wapendwa, si ni baraka tu? Ni baraka kabisa, wala hakuna dhambi hapo. Ni baraka kabisa, nkishari kabisa. Kwa hiyo inaungana na ndugu zangu kumshukuru Mungu kwa shangazi yetu, kwa Bwana kumpa neema ya miaka 108. Mimi nilifikiri mngesikia 100 tu mngepiga makofi mengi, lakini mkisikia 108 mngesimama kabisa na kushangilia, maana sio wengi wanafika hapo. Ni wangapi wana miaka 100 hapa? Nyosha mkono juu. Nobody. Wangapi wana 90? Nobody. Au 80 tutajadili baadaye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa kweli tunakaa hapa kumshukuru nani? Mungu. Na msomaji wa historia amesoma vizuri, amesoma tunda mojawapo na kufika hapo, watii wazazi. Hilo umesema ni kweli kabisa, watii wazazi. Zamani zamani wana wewode windi mwichi windi hiyo hujui, maana ni jinsi mwenzangu hapa hujui Kiswahili cha huko Limoshi, na wito ni huo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni seme tumshukuru Mungu sana kwa maisha ya shangazi yetu. Ninyi mtamuita jina lingine ambalo mnalijua, mimi najua shangazi. Na sisi tuliobaki basi tumtegemee Mungu, maana kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na mtu anafanya hivyo ana akili nzuri. Ndicho kitu ambacho tunaweza kumwenzi nacho shangazi yetu. Yako mengi ambayo tunaweza kuyasema, lakini hatutaweza. Huwezi kuandika kitabu cha miaka 108 ukakimaliza kwa siku moja, wala huwezi kusema unajua maisha yake miaka 108. Lakini itoshe kufahamu kwamba alimcha Bwana kama mlivyosikia, na sisi tunaobaki tumche Bwana. Yamkini Bwana atupe siku zenye furaha, maana hoja Sio unaishi miaka mingapi. Hoja unaishije katika miaka uliyopewa. Vijana wa mjini, vijana wa Gen Z wanawaambia wazee, lakini hujaambiwa watakuja kuambiwa. Wanakuangalia unaenda, miaka inaenda, wanakuuliza unatuacha achaje? Maana wanakuona unaondoka na hiyo basi. Wanakuona sababu ushafika 70 jamani. Kwani unakwenda wapi? Unajisi kwa mnazorayo? Jamani, tuseme ukweli. Maandiko yanasema maisha ya mwanadamu miaka 70. Tukiwa tuna nguvu miaka 80. Una 80 unaenda wapi nafikiri? Ni kwa mnazorayo. Si ndio? Sasa vijana wakishaona hivyo wanakuuliza, baba unaenda, unatuachaje? Unatuachaje? Yaani hawasikii kama unakwenda. Unatuachaje ukishaondoka? Hapa concept ni value. Unaacha thamani gani nyuma yako? Hapa kofia sasa angalia nyuma yako, unaacha nini? Kama una watoto, unaachia watoto wako kitu gani? Nini unawaachia? Umewatengenezaje watoto wako? Unawaachia nini? Je, ni nyumba? Je, ni elimu? Je, unawaachia Mungu wakimjua Mungu? Unawaachia nini? Umeongeza thamani gani kwa watoto wako, kwa uzao wako? Mpaka wandu wahamele iki kishari cha mang'anya. Unajua Kisanga hapa akisema kishari cha Kasimu inafahamika mboko msio? Inafahamika mboko Kasimu wewe wandu ore ngari ore finya tulio wanaowasauka walikuwa wanajulikana wenye nguvu. Wewe ukitoka leo unaacha kitu gani? Watu watasema nini baada ya wewe kuondoka? Usiseme mimi nimekuwa mchungaji miaka 40, miaka 50. So what? Nimeishi miaka 100, so what? Kuna kitu gani umeacha? Kwa hiyo ili niseme kwamba masomo haya makubwa tumejifunza hapa, usikubali kuondoka bila kuacha kitu. Kishindwa kabisa, otesha mti. Otesha mti, andika jina lako. Vizazi na vizazi watasema hii ni injili leo leo. Kuliko unaondoka kila kitu kinafutika, kila kitu kinafutika, wala hakuna kumbukumbu lako. Au basi baba yangu alikuwa anaitwa Shauri Kasimu Mrema, ndio kikao kio. Siku moja akapita kwa kichombo, wewe naye ndio kiwale kwa kikio, o kichombo. Aliporudi sababu leo ngari, utakumbuka mjomba alikuwa ni mtu giant. Sisi tumezaliwa hapo giant kidogo. Bwana sisi unaniona jamani? Lakini kwa hivyo ile giant ile haijaisha kabisa, tupo na sisi wanafu ndio nenda wajomba wako jiko hivyo kidogo. Sasa ukampiga kisu hapo. Kulikuwa kuna mambo haya ya umangi na vitu gani, mjomba unafahamu, tusiseme sana. Tusikorofishane na wajomba zetu hapa. Choma hapa akakaa kwenye jiwe, damu ikadondokea pale, ikakaukia pale, ile jiwe ilikaa miaka mingi damu imekiwa pale. Sasa ikiwa huna cha kuacha duniani, kata mahali, weka damu kwenye jiwe. Watu watakumbuka, watakuta ile jiwe, watasema ah, manganya nenda hiyo ya. Kuliko unaondoka hivi hakuna kitu nimeacha. Tafadhali. Lakini mwisho, maana bado ya neno la Mungu, haya ni maneno yangu tu ya salamu. Wa Moshi, wa Mbokongo, labda wa Tanzania, hatuna tabia ya kuandika historia. Hatuna tabia. Na nimetoa wito kwa kila mmoja wetu katika ibada hii, tuandike historia za familia zetu, maana hawa hapa wote ni ndugu zangu, lakini nakwambia ni wachache na wajua, na pengine wengine wamenifahamu leo, lakini ndugu wa damu kabisa, hatufahamiani. Zamani za kina Mzee Kisanga, kila wiki, kila mwisho wa mwaka wanakutana huko mzima, Wanafahamiana. Siku hizi kukusanya ukoo ni shughuli sana, waandike WhatsApp group. Anakufa mtu wa familia humjui. I think this is not fair. Tujitahidi tuandike historia zetu na tufanye bidii kabla hizi namba hazijafanyaje, hazijaisha. Maana zikiisha na historia inafanyaje? Inafutika. Inafutika, nakwambia. Nashukuru Mungu, sisi tumeanza kwenye familia yetu ya Kasimu. Tayari tumeshajenga family tree ambayo tunatembea nayo na wengine wanajazia nyama pale. Mimi naomba wakisanga wajomba, andikeni historia. Ninyi ambao mnakumbuka, maana niwaambie ducha kusanza sanza. Maana watoto wangu watoto na watoto wako wataoana huko. Damu ile ile. Alafu matokeo yake biolojia mnajua haitakuwa sawa. Kwa hiyo naomba sana tuandike family trees, tuandike historia ya familia zetu. Natoa wito kwa kila ukoo, andikeni historia. Kuna watu